Bonjour mes amis, mimi ni Rebecca Soki.
Ronny Reagan ndilo jina la kwangu kwenye mitandao ya kijamii. Mami Rebecca Soki Kalwenze, tukufuatilie vipi mwanzo?
Yes. Ni hizo tu majina zangu ndio Kalwenze, ndio.
Rebecca Soki kila mahali, kuanzia Facebook re,
Facebook, mahali kote ukiandika tu Rebecca Soki Kalwenze utanipata, ndio hiyo hiyo tu.
Instagram re, kule YouTube re.
Niliweka jina moja ili nisiconfuse wapendwa wanaotufuatilia.
Ah. So mami Rebecca, ulikuwa unatueleza kwamba pale kwa producer ukawa amekutafuta sana kwa simu na wewe uko tu kwa nyumba umetulia, unaimba nyimbo zako ukiwa kwa nyumba.
Ndio, ndio.
Aha.
Yeah, basi mi nilikuwa nimefika mahali kwenye naona okay, nimekataa kurudi nyumbani sababu sitaenda bila nyimbo.
Aha.
Okay, uwezo sina ya kwenda studio, nikabaki kwa maombi.
Mm.
Na nilikuwa tu najifungiaka kwa nyumba na nacheza gitaa, naimba, kila mtu anajua hapa kuna kuanga moto.
Mhm. Mm.
Kulikuwa na mapasta wengine walikuwa ma neighbors, wakanitafuta wakasema huyu mtoto mtuonyeshe na yeye.
Mhm.
Nikashuka, ni wewe. Wanaona niko tu mpole sana, ni wewe. Mimi nasema ndio, wewe ndio unaimba huku juu.
Mm. Aha.
Basi nashukuru Mungu sababu huyo ndugu aliponipigia simu akaambia, dada, mambo poa, habari, uko salama?
Aha.
Niko salama.
Tunaweza mjua majina ma oh.
Jex, producer Jex wa Born Black, wa Born Black.
Aha. Ah.
Nikasema niko, anasema una nyimbo? Nikaambia niko na nyimbo nyingi papa sana.
Nyimbo ni nyingi.
Akaniambia basi nilipenda nikusapoti, nikupromote na wimbo moja, unaweza kuja studio kesho.
Ah. Mm. Mhm.
Nilienda mapema sana, ilikuwa kule njia ya Kasarani.
Mm. Mm.
Nikaenda tukaingia studio, basi nikarekodi. Kitu ilikuwa inanishangaza jamani, mpaka saizi inanishangazaga. Unaona hii wimbo ya kile ninachojua ndio ilikuwa sauti ya Mungu si kiziwi.
Mhm. Ah.
Nilikuwaga na, nikiandika na nikicompose nilikuwaga naimba Mungu wangu si kiziwi, anasikia, anaona. Venye nilifikaga studio
Mami, endelea, endelea kidogo, endelea kidogo, endelea kidogo.
nilikuwa naimba ile Mungu si kiziwi, venye naimba Mungu si kiziwi na ile maneno naimba na hiyo sauti ya kile ninachojua.
Aha. Ah.
Unaona, venye nilifika studio, venye nilichukua hivi pepa naanza kusoma hiyo kitabu mahali nimeandika, hii sauti ya Mungu si kiziwi ikakuja.
Nakupata. Yeah. Aha.
Mimi nikashtuka, nikasema Mungu wangu, mbona nimechange wimbo? Hata singeambia producer sababu sasa hapo najaribu kuconcentrate, nimepewa offer na nina nini kabisa nilikuwa ninaingojea sana.
Mhm. Mhm.
Nikaanza sikia ile wimbo inakuja Jehova Jireh, nini na nini, hiyo voice ikakuja hivyo na ikaisha.
Mm.
Nikaanza sema Mungu wangu, nimeimba nini?
Naam.
Nikasema sasa hii sauti ingine nitafanya nayo nini? Na kupata sauti ni kazi, naomba uvuvio. Kama hukupata uvuvio, hauwezi toa sauti yenye itabariki watu.
Aha.
Basi hapo hapo hiyo kile ninachojua nilikuwa nimeandika lakini sina sauti. Ndio nikaimba sasa kile ninachojua hiyo na hiyo sauti ya Mungu si kiziwi.
Mm. Aha.
Ikakuwa nyimbo mbili na nikarekodi hiyo siku nyimbo tatu.
Ah.
Kwanza tukaprogramu na ya nne.
Mm.
Alikuwa anashtuka ati mimi sijaiona mtu anatumika. Nikasema manake nimengojea hii kazi.
Na hapo sasa ndio mwanzo wa safari yako ikang'oa nanga.
Yes. Ndio. Na singe manake hiyo muda singeiharibu, niliitumia vilivyo.
Mm.
Nilirekodi nyimbo kama tatu.
Mhm.
Na ninashukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yangu wa Born Black ule Jex alinisapoti sana kwa hizi nyimbo na zikaenda kwa radio.
Mm. Mm. Mm.
Na nashukuru Mungu kukakuwa ndugu mwingine venye alisikiaga ile Mungu si kiziwi, ule wa Eagles anaitwa Ken Haman.
Mm. Mm.
Akasema mimi namfanyizia video bila kulipa.
Mm.
Mimi niliona mkono wa Mungu nikasema sasa hapa.
Mm. Mami, nafikiria hapo ndio sasa wa ile safari yako ikaanza na kila mtu akakupenda. EMB Records wakasema hii sauti hii wacha tuitafute. Ilikuwaje mami?
Yeah, unajua sasa EMB
Na ndio mwanzo ilikuwa imezinduliwa zinduliwa ile EMB Records.
nilikuwa nisha okay, EMB ilikuja baadaye. EMB imekuja hapa tu 2018 2018.
Ah. Na hapo ndio alikutafuta Bahati mwenyewe.
Ndio.
Ah.
Manake nilikuwa naendelea na hii album ya Mungu si Kiziwi, nilikuwa naendelea nayo nikiandika nyimbo zingine pole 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 pole.
Mm. Mm.
EMB wamenitafuta hiyo 2018. Nilikuwa nimeenda nyumbani. Nilikuwa nimerudi Kongo, kulikuwa manake nilikuwa nimerudi Butembo.
Kule Butembo.
Kulikuwa kumekuwa vita zikaniingilia kuanzia mwaka wa 2016. Nilikuwa nimepewa poison.
Mami, ukizungumzia huo mwaka, pole sana. Na nafahamishwa kwamba mami ulitiliwa sumu kwenye
Asante. Kwa maziwa kwangu tena. Yaani yule unakaribisha watu, nilikuwa na tabia mbaya ile ya kukaribisha kila mtu hata sijachunguza.
Tabia zako ni nzuri, kukaribisha mtu si tabia mbaya, ni tabia nzuri.
Basi zitaniua sababu bila kukuficha hapa niko bado kwa madawa. Hii mwaka yote nimekuwa kwa kitanda.
Hapo ndio ulitiliwa sumu huo mwaka.
Nilikaribisha mama mwingine tena amenipea sumu mwaka huu.
Rafikio,
Mwaka huu.
tushike huu mwaka, tushike kwanza ya huu mwaka tukija pale. Ule mwaka ukaekewa sumu, ukatiliwa sumu kwenye maziwa.
Ndio, ile 2016.
Aha.
Basi niligonjeka kama miezi 8. Na nashukuru Mungu aliniponya. Ni historia mrefu pale.
Tupe kisa kidogo.
Okay, Mungu ni mwaminifu na wakati unapoleta wapendwa karibu, sababu Mungu wetu ni upendo, sisi tunaishi upendo. Unaona, unapenda waimbaji, unapenda watu wote, kwa mfano, unapenda okay, watu wenye wamekuja kwa maisha yako, si unawaonyesha upendo? Basi naomba wapendwa watazamaji wanajua kwamba kwa hawa wote tunaokuwa nao karibu, adui iko. Kama vile Yesu yeye mwenyewe alikuwa anakunywa, anasema hawa wenye tunakunywa nao kuna mmoja. Tunaomega mkate, kuna mmoja.
Atanisaliti hapa. Atanisaliti hapa.
Manake hiyo ndio ilikuwa, sijui ilikuwa bahati mbaya ama ilikuwa jaribu yenye ilinipata, na ni watu nilikuwa nawakaribisha kwa nyumba na ninawajua na ni waimbaji.
Wa nyimbo za Injili.
Unaona, wa nyimbo za Injili. Basi tutajua kwamba shetani imeficha makanisani.
Wewe.
Shetani na maagent kanisani. Inaweza tumia mtumishi, inatumia pasta, inatumia mwimbaji, inatumia mwenye anajidai kuwa muombaji. Ndio shetani yule ukimpea nafasi atakutumia ukiwa kanisani.
Mami, unafikiri mbona walikufanyia hivyo? Shida ilikuwa ni wapi pengine?
Babangu mpaka saa hizi mimi sijaijua niliwakoseanga nini, sababu sijai wakosea. Nakwambia mimi naonyesha watu upendo, lakini yenye wananirudishia ni kutaka kuniua. Lakini tunashukuru Mungu. Mungu hawezi akakubali tukufe kwenye mapito, ni kupita na tunavuka. Saa hizi niko na ndio na si, hata singeongea, sauti ilikuwa nilikohoa damu.
Miezi 8 ukawa tu kitandani. Huzungumzi?
Hasa ni kama hapa ile njia ya sauti tunaita corde vocale, ile njia inayotoa sauti ilifungana. Nikiwa na wewe hivi ningeongea hutasikia. Niko mpaka anaongea nini? Lakini Mungu ni mwema. Mimi nishabaki kucheka, ndio niliwasamehe, manake sina nguvu ya kubeba adui.
Uliwasamehe mami? Na wako hai wanaishi?
Wako hai wanaishi, na wakiniona wanaogopanga, wanashindwa huyu tulimshindwa aje? Manake shetani imesimama kwa watoto wa Mungu.
Na hata baada ya hapo walikuwa bado wanakutembelea kwako nyumbani kuja kukujulia hali wajue kama
Walianza kuja nikiwa mgonjwa sana. Mungu akanisaidia akaanza kunifunulia. Nikawaambia sitaki wewe hapa. Na nikaambia watu wa mlango wa security, ule anakaa hivi na hivi na hivi, wakifika hapa kuniuliza uliza mtawaambia siko. Sababu kaka walikuwaka wananitafuta eti tufanye collab. Unaona, si eti sasa niliwazoea sana. Ni ile sasa watu wako na mpango wa kukufanyizia vibaya, wanakuja na mbinu. Venye wanakuja na mbinu eti dada collab, wakanisumbua wakanisumbua, kaambia mimi collab ni mzuri, lakini mimi kitambo nikubali eti tufanye collab, itaomba Mungu atueleweshe kama spirit yenyu na mimi inaingiana ili tunaweza hudumu pamoja. Nashukuru Mungu kwa siku 3 mimi nilipataka revelation, nikawaita mkuje tuonane, mko aje, mko salama? Kakuja. Nikawauliza mumeokoka kweli? Ana wewe unajifanya prophet nini? Nikaambia hawa washaniona na washanipangia. Mimi nitatembea nao sasa na strategy, nitakuwa nao makini sana. Nikawa makini sana, nikawaambia collab yenyu sitafanya. Ah, unajivuna, unaringanga nini? Nikasema sina ya kuringa. Si nyinyi mnanitafuta sasa, siko oblige, sikunilazimisha.
Huduma hauwezi ukalazimisha mtu. Kama hata moyo wangu hujani convince, haujakubali, sijakuwa na amani ya kufanya hiyo jambo, siwezi kuforce, nitaumia.
Uwezo uka Yeah.
Sasa wapenda, tujielewe, mtu ujielewe wewe ni nani na uelewe vita yangu inakujaga namna gani, vita yangu inatokeaga aje. Basi tutulie kwa maombi ili ukue sensible, ukue unaweza hisi mtu akikuja tu mbele yako ukimwona hivi unaona hapa sitaachilia.
Kuna jambo.
Yeah.
Na mami sasa ukiwa pale Butembo sasa ndio Bahati ndio EMB Records wakawa wanakutafuta sana.
Ya, nikiwa nyumbani EMB walikuwa wananitafuta sana, na Bahati alipata namba yangu kwa brother yetu mwingine Boni Musambi, akampea namba yangu, ndio akampea namba yangu, akaanza kunipigia saa yote, dada naomba ukuje, dada naomba ukuje.
Ah. Huyu wa KBC. Aha.
Na mimi hapo nilikuwa nimeambia Mungu, sababu sasa nimeanza kupigwa sana na watu wenye tuko kwa huduma pamoja, yani ndio watu wa karibu, sababu huwezi nipata kwa baa eti ndapigwa huko chupa ya pombe kwa kichwa, hapana. Manake kila jaribu iko mahali kwenye mtu yuko, kwenye unahudumu, mahali unafanya kazi, mahali unashindaga, ndio kwenye jaribu lipo. Kwa hivyo Bahati alikuwa ananipigia simu, nikaambia wacha nitulie tulie, mimi nimekuja nikiwa nimechoka. Venye nilitoka kwa hiyo magonjwa, niliitwa mission nyumbani ya kuenda kutembelea mayatima. Sasa venye nilienda niliambia Mungu, ninaenda, sitarudi Kenya. Ninadhani hii kupigwa vita sana ni kama ninajiletaga. Mimi nashindwa, Mungu umenituma kweli? Kama umenituma sitakutana na vikwazo aina hizi. Kumbe tunakuwaka tunasahau kwamba zile vikwazo, zile majaribu zinafanya imani yetu ikuwe strong. Ukuwe pia unaweza pigana kiroho, kwa sababu si hatupiganake kimwili. Lakini pia ikikuja kimwili, sababu ukiwa roho iko kwa mwili, manake ile vita inayokupiga kwa mwili ina affect, inayokupiga kiroho ina affect mwili huu, mwili unaumia sana. Lakini ukipitia mambo mingi tatu nne unakuanga ni ile experience, unajua oh, okay, inakujaka ni jaribu inapita. Kwa hivyo mimi sitapigana ama nimuite nimuongeleshe, sababu Biblia inasema mtu akikosea ama akikukosea unaweza muongelesha.
Kwa hivyo wakafanya ukachukia Kenya na ukasema walai nimeenda na sitawahi, sirudi tena. Ni waache wafanye kazi tu.
Sikuchukia Kenya. Sikurudi Kenya, sikuchukia Kenya. Niliona Mungu ndio hiyo ushetani, ndio nikaona Mungu wangu, wacha basi niwaondokee, naweza fanya huduma kwingine, sababu dunia ni kubwa, si Kenya tu.
Yale madhila, ule unyama na ushetani, uhayawani waliokutendea. Lakini Mungu akawa mwema.
Basi Mungu akawa mwaminifu kule, nilienda nyumbani nikaendelea kupona vizuri vizuri, nikamaliza hiyo huduma nikaamua kubaki. Venye sasa ndugu yangu Bahati alipokuwa ananipigia masimu, nikaambia huyu ndugu naye ai hapana. Kwanza mimi nilikuwa nimeambia Mungu, Mungu nataka kufanya na wewe agano. Mimi nikirudi Kenya sitalipa hata shilingi yangu moja. Basi venye nilifanya na Mungu agano, nikasema sitalipa shilingi yangu moja. Nikitumiwa pesa na mtu mwenye sijajua sahihi, nitajua umenirudisha Kenya. Sitajirudisha, sitaki, sitaki. Unaona, hiyo ndio venye mimi nilipokuwa ninaanza kusafiri, hiyo ndio niliambia Mungu. Mi nikaenda, nikawa familia, sasa hapo amani, unajua nyumbani, uko kwa familia, unatulia, hakuna stress. Nikawa natulia tu nyumbani. Venye Bahati alianza kunipigia nikaanza kushtuka, sema, hey, huyu angelijua mi sitaki maneno ya Kenya.
Mtu akakulipia ndege from nowhere.
Sasa Bahati ndiye alilipa.
Ah.
Venye alikuwa na negotiate mimi kukuja tufanye huduma pamoja. Kuna siku ilipita miezi miwili akinisumbua, nilikuwa nimetulia tu. Ndio akaniambia, mimi dada, naona nikutumie nauli. Nikasema wacha nifikirie, wacha nione. Ndio nikakumbuka hiyo maagano venye niliambiaga Mungu, mimi sitalipaga shilingi moja kurudi Kenya. Nikakumbuka, ndio nikamwambia baadaye, sawa, tuma na mimi nijipange venye na naweza kuaga wazazi venye nirudi. Hivyo ndio nilirudi, nikakuja EMB na tukafanya wimbo moja, Tulifanya wimbo moja ile ya Baraka Zangu.
Mm.
Na tulipo, okay, tuseme before tufanye wimbo walikuwa wananiambia tufanye kusign a contract.
Mm. Mm.
Sasa sababu mimi nilikuwa sijaelewa vyenye wao wanafanya, ndo nilikuwa nawaambia sasa, sisi Kongo ukisema una sign contract na mtu iko process, naomba mukuwe na maelewano mzuri nini.
Mm. Mm.
Nikasema basi mimi msinipeleke haraka, mimi sitaki kusign.
Mm. Mm.
Akaambia hapana dada, lazima usign, tufanye kazi pamoja. Nikasema ni vizuri, mimi sijaitumika na nyinyi. Tufanye hivi, tufanye wimbo moja. Tukishafanya wimbo moja tuone vyenye itatupeleka, ndio naweza sign ama tufanye nyimbo zingine nyingi kwa sababu nyimbo ni nyingi. Wakakataa, hapana, lazima usign, unaona. Basi tuna sign miezi ngapi? Oh, miaka ngapi? 7. Ai, nikaambia 7, kwani naolewa jamani? Aya, nikaambia hiyo 7 hapana. 7 ni zee mtoto aingie shule nikiwa EMB, hatujajuana tabia sana.
Ah, eh. Ati saba kwani una?
Naolewa. Nashinda kwani naolewa jamani? Miaka.
Eh, eh.
Unajua miaka 7 ni mingi.
Eh.
Nikaambia hii miaka 7 sitaweza.
Eh.
Basi wakaambia oh, mwisho yetu inakuaga miaka 5.
Eh.
Nikasema simfanye hata mwaka moja ama miaka 2. Wakasema hapana. Sasa hiyo napelekwa pelekwa tu. Nikasema okay sawa, wacha nijaribu.
Eh. Eh.
Nikasema munionyeshe ile contract venye inaandikwa. Sasa venye walinionyesha ile contract venye inaandikwa,
Eh.
kulikuwa na ile kipengele ambayo inasema management isipokuwa vizuri na wewe unaweza toka.
Eh. Ah.
Nikashikilia hiyo tu. Nikasema mimi nina sign, lakini kufuatana na hivi vipengele nimeona hii iko mzuri, kwa hivyo huku si prison. Wakasema sawa. Basi ndio tukarekodi hiyo mwimbo, ilikuwa mzuri sana.
Eh. Mm.
Basi tukamaliza hiyo kazi, wakanifanyia concert ya ku launch hiyo wimbo, nika launch hapo KCC.
Mm.
Ilikuwa mzuri sana, kulikuwa media, watu wa media wote nadhani wote, ilikuwa ndio
Naona pale mkilonji vizuri pale ukiingia kwenye stage sasa. Stage mnahitaji kwa Kifaransa?
podium.
Podium.
Basi ilikuwaga mzuri sana na nikaona tukaanza vizuri.
Mm.
Tukaingia matua, zilikuwanga mzuri sana, tukacheza matua, ilikuwa mzuri.
Mm.
Mimi nilikuwa nafurahia huduma ikiwa hivyo, nilikuwa nafurahia, lakini ilifikaga mahali mimi nikaona tuseme haikukuwa hata siku mingi, nadhani ilikuwa kama miezi 2 ama 3 ikiwa mingi, mimi kukua EMB.
Mm. Aha. Mm. Mm. Naam.
Sasa nikaona ile condition yenye ninaishi, sababu sasa mimi nilikuwa nimerudi nyumbani ninakuja.
Mm.
Sasa nikaona hiyo condition yenye ninaishi inanipea kama kunifunga, sababu siku singeenda kwingine kama EMB haijakubali.
Mm. Naam.
Na mimi nilikuwa nimezoea sasa huduma, hata naenda vijiji hakuna sadaka, unaona?
Ah.
Hiyo ndio mimi nilikuwa nazoea sana, niende maushago hakuna hata fare.
Haukuwa unataka kukaa kwa prisonnier.
Hapana.
Mm.
Kwa hivyo nikaona kama ikakuwa changamoto kusema sasa huwezi enda zile vijiji kidogo kidogo sababu hawana uwezo ya kulipa ya 20,000, 1000 kupanda huko.
Mhm. Mm. Mm.
Nikaona ai, ikanikaa inanifinya basi, inafinya huduma yangu, napata huduma yangu itakuja iishe.
Ngumu kidogo. Inakubana. Mm.
Sababu sasa sifikie vijiji, sifikie kule Mungu amenifungulia ndio.
Mm. Mm. Amekuita. Ah.
Mi nikasema wacha kuliko nitoke ghafla nianze omba.
Mm.
Kaanza omba, Mungu kwa kweli umenileta venye nilikuambia.
Mm.
Nimekuja kwa njia ile ulikuwa unataka.
Mm.
Sasa najisikia siko free kuenda mahali kote kwenye unaweza nituma.
Mm.
Sasa chenye nitafanya, nataka kutoka.
Mm. Na ukatoka.
Na nikatoka. Niliomba, nilikuwa na muda ya kuomba. Kaka, wacha nikwambie. Nilipokuwa ninaomba, kuna mambo mingi Mungu alinifunulia.
Mm.
Na nikashukuru Mungu, akasema Mungu asante sababu imekuja mapema.
Mm.
Lakini nilipokuwa najaribu kuenda studio, sababu Bahati alikuwa anataka tufanye wimbo ingine haraka haraka. Vyenye nilikuwa nataka kuenda studio nagonjweka. Nikitaka kusema kesho ni program yangu ya kuenda studio.
Mm.
Nagonjweka, homa, siwezi simama kichwa, nakaa Mungu wangu ni nini mbaya?
Na niko mgonjwa hata siwezi ongea. Wasema Rebecca, ni nini tumekungojea, ni programu yako, ungekuja, fanya haraka, chukua taksi, kuja ukujiwe na gari. Sasa hata nikujiwe na gari sitaimba, nimeregea. Nikasema Mungu, hii ni nini? Yaani Mungu alikuwa ananikofamia kama tu nitoke. Mungu hakuruhusu nifanye wimbo ingine. Na hakukuwa kubaya sababu kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu. Mimi sijui kulikuwa nini. Unaona, ilikuwa studio tu mzuri.
Unajua mami anakutizama nani? Askofu Lofty Matambo, huyu mwanahabari runinga NTV, anasema kaka, asante sana kwa kutualikia na kutuletea binti huyu.
Asante. Asante.
Anapendeza sana Mami Soki Kalwenze. Msalimu, mwambie nashukuru sana ule wakati nilipomwalika kwenye kituo Radio Maisha aliye tulifanya makubwa, na karibuni nitakuwa tena namwalika kuku NTV.
Asante. Asante. Nashukuru, nashukuru sana.
Anthony Ndiema anasema kwamba kaka Ronny, Rebecca Soki Kalwenze muulize mwanzo alikuwa amepotelea wapi.
Niko papa, tutaongea.
Wakualika kwenye shangwe na Ndiema siku ya Jumapili.
Asante, takuja. Asante.
Unamanya Anthony Ndiema, unamjua vizuri.
Ndio. Ndio.
Aya, upande wa pili namuona nani? Damaris Bikokwa huyo. Kule ushago vile ulisema.
Yeah.
Anasema Rebecca Soki ushuhuda wake umenitia moyo. Namuona Esther Kirong mwanahabari pia nakutizama.
Amen.
Alafu John Nyange huyu kakangu wa karibu sana.
Amen.
Anasema niko karibu na Next Gen Mall pale. Mumesema orofa ni ngapi? Nataka nije nimsalimu.
Aiki.
Alafu upande wa chini Cisco Trendis anasema kaka, tukitoka hapa bili zote ni kwangu, kuanzia chakula hadi maji.
Oh, wow. Asante sana.
Pengine wale ambao walituma salamu huku ni akina nani?
Asante. Pardon?
Wale pengine walikupa salamu za Ronny TV uje utusalimu na watazamaji ambao wanakutizama.
Yeah, nimekuwa na ndugu yangu nikamwambia naenda TV, akasema aki utusalimie, tena ni Muluya.
Tena ni anaitwa nani?
Ni Muluya rafiki yangu.
Msalimu.
Niko nasalimia Saida rafiki yangu, nasaidia pia Doni, ni marafiki yangu wawili tunaimbaga nao nikienda huduma, hawa ni Waluya.
Umesema Waluya na salamu.
Nikasema sitakosa, nitaomba nafasi basi nitume hiyo salamu, msinione vibaya, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Runinga ni gani?
Ronny TV, na tunawasalimu, tunawapenda, salimia marafiki yangu wote Nairobi, Kenya, mahali kote ambapo watatufuata kwa mtandao, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, na wapenda.
Amina.
Asante.
Mami, ukasema sasa kabla tufike tama ya tamati, huu mwaka ukiwekewa sumu tena.
Ya, ilikuwa mwaka uliopita mwezi wa 6 venye tumefungiwa lockdown.
Mwaka jana COVID, sasa tuko kwenye lockdown.
Kaka, mimi nilikuwa natoka Kongo. Nilikuwa nimeenda kufanya harusi ya brother yangu mdogo, iko pastor, sasa alikuwa anafanya harusi. Ilibidi niende. Unajua mimi ndio mkubwa wao. Sasa venye nilienda nyumbani nilifanya miezi 4 sababu tulipanga hiyo harusi, kukawa na crusade. Basi crusade na tamasha moja. Kwa hivyo nilipomaliza hizo kazi nikasema wacha nirudi Kenya, ndio nyumbani kwetu. Basi venye niliporudi Kenya, nilipokea mgeni, COVID imemfungia huku, hawezi kusafiri. Mahali alikuwa amekuja wakamfukuza. Na alikuwa mama mkubwa tu. Akaniomba, mtoto yangu nisaidie, baba wa hapa ashanifukuza. Nikamwambia baba wa hapa amesaidia watu wengi na wanakuja wanamuinukia.
We akakufanyia vile alifanya.
Nikamwambia mimi sina bwana mwenye atakusumbua ama mtoto, naweza kukusaidia. Nilikuwa nimetoka nyumbani nikiwa afya iko mzuri, nikiwa salama. Venye niliingia wanasema tu COVID imeingia. Nikashtuka sema Mungu, kwa nini nimekuja na COVID? Ningebaki at least Kongo. But nikasema ni sawa, wacha mapenzi yako yafanyike. Huyu mama venye tulikuwa tunaishi naye akaanza piga kuuza mandazi. Kamwambia usikae bila kazi yoyote, at least ukuwe unaweza pata hata sadaka, upate pesa yako kidogo kidogo. Na alikuwa ananiambia ni muombaji, tulikuwa tunaomba. Nikajisikia hiyo moto nilikuwa nimetoka nayo nyumbani. Sasa si tutaomba, tutaomba, tunaimba, tunaomba wiki 2. Ilipofika wiki 2, huyu mama alinishtua. Akafanya nini? Akaanza lala kwa kiti. Nikamwambia hapana, usilale kwa kiti, tunatoshea kwa kitanda. Kitanda si kidogo, Tunatoshea. Hapana mama, hapana. Basi unaona, kasema hapana. Mimi nilikupokea na roho moja na ninakuambia uko kama mama yangu. Hata huyo mama alikuwa ananiambia sijaiona mtoto kama wewe. Nikasema hapana. Mungu anakutanishaka watu na sababu zake. Lakini kumbe ilikuwa ni shetani. Huyo mama aliendelea kuuza mandazi kwa barabara. Unajua sasa tulikuwa kwa manyumba, hakuna kazi, hakuna chochote, tunashinda tu kwa nyumba. Sasa akiona kwa mfano mimi mtu ananipigia simu analipa kadeni, juu nilikuwa nafanya tu biashara kidogo kidogo. Anasema, wewe unapata pesa ukilala. Nashindwa mama, mimi niko msichana. Naweza pata kila kitu nikiwa kwa hiki kitanda. Sasa kila mtu anafanya kazi kwa simu, kwa kompyuta. Naweza kuwa niko nafanya hapa nauza uza tu manyimbo, nitumie kitu kidogo na tunaikula na wewe. Mandazi haingetusaidia. Nikaanza shuku maongezi yake, nikasema Mungu wangu, na kwanza ashatoka kwa kitanda. Ni nini inaendelea? Nikaanza kuomba sasa pole pole asisikie maombi yangu. Kama naenda uza mandazi zake ndio naomba, naomba, naomba. Baba, nilipata maufunuo. Jioni nikamwita, ai mama, ni nini? Aki, kuna ufunuo nimepata hii, anashtuka. Namwambia zingine anajifanya niombee, niombee. Nikasema hapana, sikukuwa naambiwa nitakuombea wewe. Nilikuwa naambiwa uombewe na wachungaji wazito, ufunguliwe. Na nilikuwa naambiwa unajua mingi kwa hizo vitu zenye zinahitaji wewe kufunguliwa. Ambia hata tumeombewa mara mingi. Yaani sasa anaanza behave. Sasa anaanza ogopa huyu mtoto, na hakukuwa ananiona hivi kwa macho tena. Niambia nilikuwa naambiwa uombewe kabisa. Anajifanya nimuombee mimi. Nikamwambia hapana, mimi sina huduma ya ufungulivu. Mimi niko mwimbaji simbo. Kwanza manake nilikuwa naambiwa uombewe na watu wazito. Anajifanya sasa ati mimi ndio nimuombee juu aniue hapo akishapagawa. Tuko kwa nyumba sisi wawili.
Kwa hivyo alipokuwekea sumu,
Alikuja akaweka baadaye. Sasa unaona vile vijana nilikuwa namuelekeza hivyo. Nikamwambia kuna watumishi tunaweza watafuta wafanye na wewe counseling, uombewe mama. Anajifanya sawa, tutawatafuta, tutawatafuta. Mimi nikaachapa sababu sasa nimemwambia na ninaishi naye,
DJ Click stand by, eh?
ninaishi sasa naye na nimejua nishapokea shetani. Basi tukaishiishi mwezi ya pili, ya tatu, behavior tu zikaanza kuchange, matabia na change matabia. Sasa mimi mambo na matabia, mimi nanyamazanga tu, naangalia hivi. Nanyamaza, naona oh, okay, hapa ndio amefika, hapa ndio amefika. Nikaanza save pesa kidogo kidogo. Nikaamua nitamwacha kwa hii nyumba sababu sitaishi naye kabisa. Basi nikakujaka siku moja nikaenda studio kidogo tu, nikajaribu kutembea studio. Ile saa tulikuwa saa moja isikupate nje, hiyo wakati ile.
Ile ya curfew.
Yeah. Nikaenda studio, nikarudi mapema, nikarudi kwa nyumba, nikachukua soda nikunywe. Nikasikia hiyo soda ni kama inaniumiza kuanza kwa koo mpaka kwa tumbo. Kasema haya, hii sasa mbona hii sikukuwa najua hii tena inaweza kuwa. Nikastuka, nikaanza kukohoa kohoa vibaya. Akaniambia, na umekohoa kohoa aje? Unaiki unakohoa vibaya, unaweza test kama hujakula kitu mbaya. Nikamwambia mama, atu huku ni Nairobi, huku hakuna kwendaenda kwa wenyewe eti utakula. Na saizi kuna curfew, hakuna ma meeting eti tulikutana na watu. Niko na wewe hapa, nitatoa poison wapi? Na nishasikia gisi ni hayo. Akajifanya, hey, mimi nashindwa na kohoa kohoa vibaya. Yaani alikuwa macho anaificha kabisa. Hey, baba niliona mateso. Kwanza ile mwezi wa 6 nilifanya kama wiki ya kwanza nilikuwa nimetoka Kongo na madawa. Babangu aliniambia, Rebecca, hii jaribu sababu inakufuata. Nunua madawa. Zile madawa zinatoka mipaka ya Rwanda na ni poison ya Warwanda. Hii msiweke. Ni ya Warwanda. Unaona? Kwa hivyo babangu aliniponiambia ninunue hizo madawa, nilisafiri na madawa. Mimi nikaanza kuwa nakunywa madawa usiku, usiku nakunywa madawa usiku, na Mungu ananifunulia mambo ya ajabu ajabu. Basi nikazidiwa. Nikachukua nyumba nyingine. Nikamwambia, naona hapa kumekuwa padogo.
Ukamwacha kwa ile.
Mbona hapa kumekuwa padogo, wacha nichukue. Ndio, sawa. Anakubali maanake anaona wacha aende akufe na huko. Mi nilienda nikaingia nyumba ingine, singeweza hata toka plot, singeweza enda mbali. Naingia tu nyumba ingine, wacha nibadilishe tu nyumba, na watu walikuwa wamehamahama kwa plot. Nikachukua tu nyumba ingine, watoto wa plot ndio walinihamisha, watoto wachanga, watoto wadogo wadogo ndio walikuwa wanabeba vitu, siwezi beba chochote.
Mwili umelegea, lakini Mungu akakuponya.
Nimelegea sana. Mungu ameniponya.
Ulimsamehe?
Manake nilimsamehe hiyo hiyo saha, ijapokuwa alikuja akanipiga vita, anaenda tangaza kwa Wakongo wote eti mimi nilimuita mchawi. Nimepitia kila Mkongo alinitukana, watakaroga kakona nini, watakapea sumu kakona nini. Kaambia nyinyi niko na Yesu na niko na moto yenyewe nachomaka kazi za wachawi, kwa hivyo msinichezee, na kama akona nguvu mkuje na yeye.
Aha.
Juu alikuwa ananiita eti tuende tusambe, nimesema yeye ni mchawi, akasema mkuje naye, anajua pale nilihamia, sikuenda mbali.
Mm.
Nilipitia machungu.
Rebecca Soki, sitamaliza kama sija kupa shout out kutoka kwake Mami Janet Otieno na kutizama, na pia namuona chini kwa chini anakuja nani pande wa pili namuona Pami Ramza pia naye anakutizama.
Yes. Okay. Pami.
Pami Ramza unamanya?
Ya, namjua. Ndio. Ya, asante sana.
Hao ndio baadhi ya watu ambao wanakutizama. Na nani mwingine?
Nashukuru.
Patience Nyange pia naye anasema kazi nzuri kaka, zidi.
Nashukuru sana. Asante.
Mm. Kwa hivyo Rebecca Soki, kibao latest ambacho umefanya ni kipi?
Si niko na nyimbo kama 3 4 mpya.
Tuonjeshe.
Kuna ile tumefanya na rafiki yangu mmoja ako Finland, anaitwa Jason Jeff, ni Mkenya. Na hiyo wimbo imekuwa ya baraka sana. Nimeimba nikiwa nikianza kupona. Venye nilianza kupona ndio nilijaribu kuenda studio kuona kama koo imeanza kama naweza imba. Hiyo wimbo inaitwa Wadadisi. Mwanadamu ni mwanadamu, ambia siri zako Yesu, ambia Yesu, ana mpango mwema, achana na wanadamu, watakuvunja moyo, achana nao, umutegemee Yesu. Amen.
Wow. Kibao kimeenda skuli.
Hiyo chorus yake inaimba hivi: We Yesu, najua una mpango mwema, hata wakinidadisi najua hawataweza. We Yesu, najua una mpango mwema, hata wakinidadisi najua hawataweza. Amen.
Ah.
Hiyo ni wimbo mpya.
Nzuri. Mtazamaji, Rebecca Soki Kalwenze mlisema tumlete, tukamleta. Ndiye amekupambia makala. Mami Rebecca Soki, kwa sekunde 25, neno lako la mwisho kwa watazamaji wako.
Neno langu la mwisho ni kwamba
Na kwanza kibao kipi kabla ya neno la mwisho, tutarajie nini mwanzo? Kuna kitu kinapikwa?
Ile inakuja karibuni na nadhani itachukua muda kiasi, sababu niko na nyimbo mpya kama 3.
Oh, so utapiga collab na nani? Mimi ama
Kolabo tutaongea kwanza, hatutaambia wapendwa watazamaji, tutawaambia tukishajipanga.
Lakini utanisajili ni
Si mambo ya kushtua shtua.
Aha.
Ya, basi neno langu la mwisho naweza ambia watazamaji wetu kwamba tukue makini, ni siku za hatari. Tukue makini, shetani amejificha kanisani mahali kote kwa kutesa watoto wa Mungu. Kwa hivyo tukue makini na tukue watu wa maombi, sababu unapoomba Mungu anakufanyiziaka neema ya kukua anakufunulia. Kwa hivyo kyokyote hakiwezi kukupata kama Mungu hakukufunulia. Hiyo ndio siri ya maombi, sababu maombi ndio silaha yetu. Unapoomba unakaribia Mungu, unatafuta uso wa Bwana, naye anajifunua kwako.
Anakuonyesha nuru pasipokuwa na nuru, anafungua njia, anajibu maombi. Amen. Kwa hivyo tusivunjike moyo hata kama unapitia nini. Mimi nilifufuka, acha niwaambie. Mimi nilifufuka sababu nilifanyaka miezi 5. Singesimama, singeongea tena. Lakini nashukuru Mungu wa ajabu sababu sasa hivi naongea na ninaimba, japokuwa madhaifu kidogo, lakini najua nishapona kwa jina la Yesu Kristo. Basi huyo Jehova Rafa aliyoniponya, naomba akuponye mtazamaji, naomba akujibie maombi yako, naomba akutie nguvu, usivunjike moyo, simama, usikubali kukaa chini wakati Mungu amekusimamisha na wanadamu wanataka ukae, upotee, uzame, ukufe, uingie kaburi. Usikubali, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Asante sana kwa kutenga muda wako nasi.
Nashukuru.
Unapenda chakula kipi pengine?
Nashukuru.
Hapa Level 7 Lounge wanakuandalia kila kitu by the way. Haya basi mtazamaji, niseme shukrani za dhati kwa Level 7 Lounge kwa kutuandalia mandhari safi na kufanya tu makala specially mahojiano haya na mwanainjili wa nyimbo za muziki, na mzungumzia Mamire Rebecca Soki Kalwenze ambaye ametembelea runinga ya Ronny TV. Ni washukuru wapiga picha, wanasasauti, fundi wa mitambo, mwelekezi kipindi, na mzungumzia Princeps Studio ambaye ametekeleza mchakato mzima kwa kupiga picha safi, upeperushaji wa hali ya aina yake, bila kumsahau Cisco Trendis, kijana nguli study ambaye anibukia kwa kasi tena bila kesi. Nikose vipi kumtaja na kumpa shukrani za dhati DJ Click kwa kufinyiriza ndani ya runinga ya Ronny TV. Mami Rebecca Soki Kalwenze, asante zaidi kwa kutenga muda wako nasi.
Yeah. Asante pia, nashukuru, asante pia.
Naam, hadi wiki kesho inshallah, endelea kutazama runinga ya Ronny TV. Ngoma yake Rebecca Soki Kalwenze ikupambie siku yako, au sio? Karibu mami.
Asante.
Tarararararara. Eh, eh. We Yesu, najua una mpango mwema, hata wakinidadisi najua hawataweza. We Yesu, najua una mpango mwema, hata wakinidadisi najua hawataweza. Nilizani nimepata rafiki wa dhati, nikamweleza siri zote za moyo wangu, akaanza kupeleleza naendelea vipi, kainua vikwazo kunipiga vita, aniangamize. Mwanadamu ni mwanadamu, ambia siri zako Yesu, ambia Yesu ana mpango mwema, achana na mwanadamu, atakuvunja moyo, achana nao.